Lakini Mungu hakupaka hayo mafuta ufichoni ili yatumike ufichoni. Alipaka hayo mafuta ufichoni ili yatumike peupe. Sasa ili yatoke ufichoni yaje peupe, lazima atengeneze mazingira. Ndio maana ilibidi amnyenyue Goliath. Alipomnyenyua Goliath, Sauli akamshinda. Wakati anamhangaikia namna hiyo, Roho Mtakatifu akasemesha baba yake na Daudi anaitwa Yese. Nenda kawasalimie ndugu zako, sijawaona kwa siku. Chukua chukua vyakula hapa, nenda kawasalimie. Akaenda akiwa na upako wa Mungu juu yake. Alipofika pale akakuta Wayahudi wote wamesikitika, na anaona lijitu likubwa limesimama kule linatukana majeshi ya Israeli na Mungu wake. Akaanza kuuliza uliza. Maandiko yanasema aliuliza uliza. Na alipokuwa anauliza uliza wakaanza kumjibu. Kwa sababu Sauli aliposhindwa akaamua kutoa zawadi kwamba yoyote atakayetokea akamshinda Goliath atampa utajiri. Alafu si hilo tu, akasema atampa na mtoto wake amuoe. Daudi akatizama akasema, hapa ndio mahali pa kutokea. Nikiweza kumtoa Goliath sirudi tena kuchunga kondoo. Nitakuwa nimelipiwa na mahali ya kuoa. Nitakuwa nimepata pesa. Hakuamini. Kitu gani kilikuwa kinampa ujasiri ndani yake? Ule upako wa maandalizi. Ngoja nipate uhakika. Akaanza kuuliza uliza kwenye kambi, haya ninayosikia ni ya kweli? Mpaka kaka zake wakasikia wakakasirika. Na Sauli akasikia, akamuita kijana. Kijana, nasikia unataka kushughulika na Goliath. Akasema, kabisa. Wala kisikusumbue, kwa sababu kwenye mazoezi yangu nilipambana na dubu. Kwenye mazoezi yangu nilipambana na simba. Huyu ni nani bwana? Maana anamwambia usije ukafikiri nimekuja sijaandaliwa. Niliandaliwa kwa saa kama hii. Unipe nafasi. Sauli akamtizama namna hii, akatoa silaha zake, akampa. Yule jamaa alikuwa bado mdogo na silaha, na Sauli alikuwa ni kitu kikubwa. Lazima upanga wake ulikataa. Akajaribu kuvaa. Usijaribu kwenda vitani na silaha ambayo hujaifanyia mazoezi. Kama Sauli hiyo silaha haikumsaidia, wewe itakusaidia? Kaambia chukua nguo zako na silaha zako. Sasa unaendaje? Sasa subiri uone. Kuna vitu nilivyofanyia navyo mazoezi. Hallelujah. Kila mtu alikuwa anajua kabisa huyu anaenda kumalizika. Lakini ndani anasukumwa na msukumo ambao sio wa kibinadamu, ni upako uliokuwa juu yake. La sivyo asingekuwa na ubavu wa kupambana hata kushindana na Goliath, hata kwa kupima kwa kimo. Ndio maana Goliath alipomuona namna akasema, nyinyi mnanifikiri mimi ni nani? Mnanitumia kwa kitu kidogo namna hii. Akaendelea na matusi yake. Na Daudi akasema, sawa, wewe unakuja kwa jina la Mungu wako na mimi nakuja kwa jina la Mungu Bwana wa majeshi. Hayo nayo yatuka. Akaweka jiwe moja kwenye kombe yake akarusha. Na kwambia liliporushwa lile jiwe lilikuwa limefunikwa na upako. Lilienda kama missile, haliwezi kukosa. Wakati Goliath akifanya hivi na jiwe linafanya hivi. Alipojaribu kukwepa likamgonga kwenye kichwa, jiwe moja tu, akaanguka chini. Daudi akakimbia kwa spidi, akachukua upanga wake wa Goliath, akamkata nao shingo, alafu akabeba ile shingo, kile kichwa akaondoka nacho. Maandiko yanasema majeshi ya Wafilisti yakakimbia. Kitu gani Mungu alikuwa anafanya? Alikuwa anamtengenezea mazingira ili kijulikane alichobeba. Kwa sababu alibebeshwa maficho, lakini kitumike peupe. Sauli alibanwa na Yesu njiani akiwa na wenzake. Hakuna mtu aliyejua wito wake. Maandiko yanasema neema iliyokuwa juu yake ilikuwa lazima ijulikane kwa kina Kefa ili wampe mkono wa shirika. Kwenye maandalizi Mungu anayokupa ndani yako, usije ukakasirika unapokutana na wakina Goliath bado hujawa mfalme. Wakina Goliath wanaokuja kabla hujapata cheo ni mazoezi yako. Hallelujah.
Ndio maana usilalamike unapopewa kazi nzito, unasema wananionaje mimi? Kwa nini wananipa kazi nzito namna hii? Kwanza wenye cheo, wenye wajibu wa kufanya hiyo hawapewi, ninapewa nini? Ukilalamika lalamika namna hiyo unajidisqualify kuwa kiongozi, kwa sababu Mungu atakuletea Goliath kabla hujaenda Hebron. Atakuletea Goliath kabla hujapakwa mafuta ya kuwa mmiliki, ili ijulikane ya kwamba yuko mfalme, yuko kiongozi ambaye anaweza akakaa kwenye nafasi akashinda sawa sawa na Mungu alivyokusudia kabla ya kufika kwenye nafasi. Jesus. Funika macho yako. Glory to God, glory to God. Nataka niombe kwa ajili yako. Kama unajua hujaokoka, huo ndio mtaji wa kwanza, ili niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako na nguvu zako. Naomba wale ambao hawajaokoka wapate kuokoka, maana hapo ndio mtaji, hapo ndio mahali pa kuanzia, hapo ndipo unapotuzaa mara ya pili, unatusamehe dhambi zetu, unatufungulia ukurasa mpya wa maisha, unatutoa kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako. Hapo ndipo unapoweka mbegu ya kifalme ndani ya mioyo yetu, ili Bwana ipate kuendelea kunyeshewa mvua na ipate kuzalia matunda. E Mungu, katika jina la Yesu, sema na msichana yule, sema na kijana yule, ili apate kuokoka. E Bwana, mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iko faida gani e Bwana wakutumikie kwa uaminifu kwenye nafasi walizo nazo, lakini bado waende jehanamu? Maana utumishi hautupeleki mbinguni. Utumishi e Bwana hautupeleki mbinguni. Hali ya mioyo yetu ndio inayotupeleka mbinguni. Yesu Kristo anapookoa na kukaa ndani ya watu na kukaa katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, huko ndiko kunatengeneza nafasi ya sisi kukaa mbinguni. Utumishi ni nyongeza ambayo Mungu anampa mtu, na anaweza akakupa utumishi hata hujaokoka, ukatumika na ukaachwa pembeni. Na mimi sitaki upate hasara hii, nataka upate double double, upate kitu cha rohoni cha uzima wa milele na upate taji ya kumtumikia Mungu utakapokuwa hapa. Karabashakorobosika. Shetani na kuamuru, achia roho za watu hao, achia nafsi zao, achia maamuzi yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunawadai waseme ndio kwa Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi popote pale ulipo. Wewe unajua hujaokoka, unahitaji kuokoka, au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unataka kutengeneza na Bwana, nyosha mkono wako mahali ulipo sasa katika jina la Yesu. Yes, yes. Usiogope mpaka kule nyuma. Yes, kila mtu aliyenyosha mkono na amekaa chini, simama kwa miguu yako. Asante. Mpaka kule nyuma ninaona mikono, simama kwa miguu yako. Mamia na mamia ya watu. Wakati wenzetu wanaimba wimbo, utasonga hapa mbele ili niweze kuomba pamoja na wewe. Alafu kabla hujatawanyika nitakuombea kwa Mungu upako juu yako, upako wa maandalizi. Kama ulikuwa huna, Mungu akushushie huo upako. Kama hutaki kuandaliwa ukapitishwa kwenye mazingira magumu, usiombe huo upako, kwa sababu kama kazi yako ni nzito juu, uwe na uhakika maandalizi yatakuwa mazito pia hapa chini. Huwezi kuandaliwa kidogo alafu pewe cheo kikubwa. Huwezi kuandaliwa kidogo alafu pewe wajibu mkubwa. Karabashakorosi.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Moyo umejaa, moyo umejaa tele, kunyamaza, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, tumekwisha, tumekwisha kupatana. Mimi wake, mimi wake, yeye wangu, yeye wangu. Na sasa, na sasa nitamwandama, nikiri, Ukesha
Ukesha na kuomba tu,
ana
ananiongoza miguu.
Sikukuu
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
nadhiri nitaiweka, hata ije ya kuonana, Sikukuu
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
ukesha
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Nyanyua mikono yako juu uliyefika hapa mbele na unatusikiliza kwa njia ya redio au kwa njia ya mtandao, popote pale ulipo, na uko tayari kwa ajili ya kuokoka au kutengeneza maisha yako kwa upya, utafuata sala hii pamoja na sisi tulioko mahali hapa katika uwanja huu wa reli katika jiji la Arusha, Tanzania. Funika macho yako, hebu sema maneno haya. Hata kama ulikuwa unaandika, acha kwanza kwa muda, alafu sema maneno haya. E Mungu Baba, nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa katika roho yangu, katika nafsi yangu na maisha yangu yote. E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha sasa. Ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako. Uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu, uwe Bwana kwangu kuanzia sasa na siku zote. Nikutumikie wewe, nikuishie wewe siku zote za maisha yangu. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, shetani asinishinde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kunyanyua mikono yako. Kama uko kule nyuma na ungetaka nguvu za Mungu, upako kwa ajili ya kukuandaa kwa kiongozi, unaweza ukasimama tu mahali ulipo, nami nitaomba kwa Mungu juu yako. Karabashaka. Mbingu zimefunguka juu yetu hapa. Nasikia tu neno kwamba Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu. Maana yake tutaliitia jina la Yesu. Na tukiliitia jina la Yesu, baada ya kusema kile nilichoweza kusema, naamini ndani yako kumenyenyuka kiu ya kuona umuhimu wa kipindi cha maandalizi, na kwamba hichi kipindi cha maandalizi huwezi kujiandaa peke yako vizuri ili ukutane na Hebron yako. Unahitaji nguvu za Mungu. Kwa nitamwomba Mungu hapa na Bwana Yesu ambaye yuko katikati yetu ili amguse kila mmoja ambaye anahitaji huo upako na ambaye Mungu anajua anahitaji huo upako. Na kama vile ulivyoshuka kwa Daudi, ushuke kwa nguvu juu yako. Na nitakapoomba nitahesabu 1, 2, 3. Nikishasema 3, utaita jina la Yesu kwa sauti kubwa. Utasema Yesu. Ukishaita namna hii, Biblia inasema lile neno Yesu alilosema, Roho ambaye Baba atampeleka kwa jina lake. Kwa sababu ukiita namna hiyo, mbinguni watatizama kiu ulio nayo inayokufanya uite, watagundua unahitaji upako wa maandalizi. Nguvu za Mungu zitashuka juu yako na utashangaa, zitashuka kwa nguvu. Nyanyua mikono yako juu. Mungu, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Mikono hii ni ishara ya kwamba wamesikia neno. Ndani yao umewawekea kiu, umewawekea hamu ya kuona wanapata msaada wako kwenye maandalizi.
Wanajua umuhimu wa upako kwa ajili ya kuwasaidia kazi, lakini walikuwa hawajaelewa umuhimu wa upako wako kuandaa kwa ajili ya maandalizi kabla ya kuwaingiza kazini. Leo wamesikia na wamejua ya kwamba upako huo unaweza kuwafuata wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa, unaweza kuwaandaa miaka mingi, lakini e Bwana, unapokuwa juu yao unawatengenezea kwa ajili ya Hebron ambayo inakuja mbele yao, kwa ajili ya Yerusalemu inayokuja mbele zao. Mbingu zako na zifunguke Bwana Yesu. Nami ninaomba wewe unaijaza Roho Mtakatifu na nguvu, wewe unayefuatilia watumishi wako, wewe uliyemsaka Daudi alikokuwa na ulipompata ukampaka mafuta yako matakatifu. E Mungu, umeita vijana wako, umeita watoto wako, umeita wasichana hapa, e Bwana, kama vile ulivyokuwa unamtafuta Daudi na wao umewapata. Nami naomba wapake mafuta matakatifu. Nitakaposema mara tatu, e Bwana, wataita jina lako. Wakiita jina lako, ninaomba ujibu kwa kuwamwagia upako wa Roho Mtakatifu, e Bwana, kama mafuriko ya mto. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Kumbuka nitakapofikisha tatu, uniache nimalize mpaka tatu, halafu utaita kwa sauti kubwa Yesu, halafu usikate haraka, sema Yesu, endelea, endelea. Nguvu za Mungu zitashuka, na wengine ambao hawajanena kwa lugha mpya watajazwa, wataanza kuzungumza kwa lugha mpya. Wale waliokuwa wanazungumza kwa lugha mpya kidogo kidogo, nguvu za Mungu zitawashukia na kupasua ile chemchemu ikawa mito ndani yao. 1, 2, 3. Yesu! Yes! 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 Karobosa, korobosa. Yes, nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Karobosandaraba, korobosingarabasa, kandorobosangoroboko, rapokoria saka. Yes, upako, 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 upako juu yako, upako juu yako, upako juu yako. Yes, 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 yes. Ropokondo robosaka, rapando robosaka rabasaka, rando robokorianda rabasaka, ropoko. Mungu, upako wako, upako wako, upako wako kwa ajili ya kuandaa kwa viongozi, ushuke juu ya dada huyo, ushuke juu ya kaka huyo, ushuke juu ya kijana, juu ya huyo baba, ushuke juu ya huyo mtoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Korobosaka, kuanzia saa hii shuka ndani yake kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waone ukuu wako, waone nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropo koriandarabasaka, kando robo saka robo koshara, rando robo koria saka. Oh, upako wa Mungu uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Kuna kitu kilichotokea ndani yako, na utaona tu utakapokuwa unaenda, utaona na kufikiri kwako kunaanza kubadilika. Utashangaa. Wale mliokuja hapa mbele kuokoka, mtajaza hizo fomu na mtapewa kitabu cha hongera kwa kuokoka, kitakusaidia kujua ulipofanya sala kitu gani kimetokea. Labda ulikuwa umeokoka huko nyuma na uliwahi kupata hicho kitabu, lakini ukarudi nyuma. Uwe mwaminifu, unaweza ukaacha kitabu cha leo ukarudi kama unacho kule nyumbani kakisome. Kama umekipoteza, chukua kingine. Usome yaliyoko huko ndani, yatakusaidia. Naomba utulie wakati viongozi wanamaliza. Ninajua wengine wanaenda lakini wawahi mchana, lakini endelea. Somo la leo labda litakuwa tayari kesho hapa, wale ambao watakuwa wanahitaji kanda zake. Naomba utulie.
Hebu simama, simama ili tumshukuru Mungu wetu tunapokuwa na nafasi hii ya kuondoka. Baba, tunasema asante. Tunalibariki jina lako kwa uaminifu wako ambao Bwana mchana huu wa leo umeendelea kuonekana ukitenda kwa pekee kwa sababu ya maandalizi ambayo umeyakusudia kwa ajili yetu. Asante kwa vijana hawa ambao Bwana umewaokoa na upako ambao umeushusha kwa ajili ya Bwana kwa maandalizi haya. Libarikiwe jina lako kwa mtumishi wako uliyempa kusema. E Mungu wetu, endelea kumfunika na kumsaidia. Tunapotoka au kubaki, tunaomba uwe nasi e Mungu wetu. Endelee kupata yale uliyoweka kwa siku hii ya leo, jioni hii. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru Mfalme. Amen.